Yes, boss. Mambo?
Poa sana.
Aha.
Yes.
Unaitwa nani?
Naitwa Benjamin Maondo.
Benjamin.
Benjamin.
How are you, Benjamin?
I'm very fine.
Very good. Tayari pesa imeingia kwa
Pesa imeingia mfukoni.
Hebu nione. Hebu nione.
Mtaa walisema Ruto ni muongo.
Yes.
Nikapigwa, nikapigwa, nikapigwa. Ndio hiyo sasa.
Tayari eh?
Tayari 22,000.
Confirmed.
Sasa mtasema nini? Mtasema nini?
Sasa nikuulize boss.
Niulize.
Hii program kwanza unatoka Mathare.
Mathare. Exactly.
Hapa Mathare. Sasa vile uliingia kwa hii program, uliingiaje kwa hii program?
Mimi kwanza, in fact Nyota ilitangazwa kitambo sana. Kuna mali, kuna Facebook hadi watu walikuwa wanasema register nini Nyota. Si mimi nikasema acha nijaribu hii kitu juu sijui ni nini. Mimi nilikuwa najua Hustler Fund. Nikaingia. Piga application zangu, wewe ni wa wapi, constituency, ward, nini nini. Nikasema sawa.
Ukajibu hiyo yote.
Nikajibu zote. Tukaitwa verification. Wakaniambia unaamka asubuhi uende wapi? Nikaenda verification. Nikatumiwa message kuja Muslim. Kidogo message ikasema usikuje. Tukatumiwa mzuri kuja Kiboro. Nikaenda Kiboro, nikamaliza training, sign in, sign out. Ndio mimi leo. Thank you.
Wacha nikuulize, pale kwa training ulikuwa trained kwa muda gani?
Niambie. 4 good days.
Did you learn something from the training?
Nilifunzwa. Nikaambiwa, hata kwanza nichukue picha.
Aya. Wewe jibu swali kwanza wewe.
Hamna neno. Salala. Ama namna gani my friend?
Pale kwa training ulifundishwa vile ya kufanya biashara, vile ya kuendesha.
Kwa training. Yes.
Did you learn something?
Training tulisoma vizuri sana. Uliambiwa unaweza kuwa uko na idea, business idea. Unaweza taka kufungua tuseme ni mitumba. Uko na mahali pa kuendea, unajua, na uko na hata mtu mwenye anaweza kupeleka hapo kuendea. Lakini shida ni capital. Wakatuambia ndio kwa maana uko hapa, just learn.
Very good.
Soma. Ukimaliza kusoma, kaa chini, ngojea. Ndio hiyo capital imekuja, tuende tuanzishe kazi, tungojee mentorship. Thank you so very much.
Kuna msemo wa Kiswahili inasema mvumilivu hula mbivu.
Ula mbivu.
Hii safari ulianza lini? Ile application yako ya kwanza kama miezi.
Ni kitambo nimevumilia mpaka nakwambia mtaa. Wananiambia, kijana wewe ni mjinga. Mambo ya Ruto ni ya uongo. Nikamwambia ni ya uongo. Angalia hizi message. Angalia hadi tukitumiwa pesa na watu wa Equity ya training, wasema hakuna kitu. Sasa hivi wananiangalia. Thank you so very much. Thank you so very much.
Haya, nataka nikuulize, umepanga kufanya biashara gani?
Niulize.
Umepangia hii pesa? Uko na mpango ya vile?
Yeah. Yeah.
Hebu nieleze.
Mimi nimeamua Ruto kama president wangu alisema mama mboga. Na sasa mimi nataka kukua baba mboga. Baba mboga. Nataka niuze nyanya, niuze kitunguu na niuze viazi. Hivyo tu, ngoja tupatane.
Unajua mahali utaenda kuzinunua?
Hapa Muthurwa.
Unajua uko na mahali ya kuziuza?
Kuna shosho mwenye ako hapo ananiuzia mahali pa kuuza, ndio nimeng'ang'ana natafuta, lakini niko sure nitapata.
Okay.
Situmii zote hivyo mara moja. Lazima nipate place ndio niingie kwa biashara.
Very good. Pigeni muungwana huyu jameni makofi.
Yes.
Pongezi sana. Let me speak to this good man. Habari yako boss? Unaitwa nani?
Halo, mimi naitwa Rais.
Ngoja tu, ngoja tu hapa. Boss, boss ngojea hapa. Aha.
Rais, habari yako?
Mzuri, unaitwa nani?
Mimi naitwa Mohamed Hassan.
Mohamed Hassan.
Yes.
Unatoka wapi?
Natoka Ngong.
Ngong.
Pale mahali unajenga affordable housing.
Pale pa affordable housing.
Yes, hapo. Yes sir.
Nikuulize kwa sababu umesema pale kwa affordable housing.
Yes sir.
Kuna watu wanafanya kazi hapo affordable housing?
Wengi sana, hata mavijana marafiki zangu wanafanya kazi hapo, pia my neighbors. Yes.
Your neighbors pia wanafanya kazi pale
Hapo kwa affordable housing, yes.
affordable housing.
Yes, sir.
Very good.
Yeah.
Sasa uli apply namna gani ndio ukafika hapa?
Mimi, Your Excellency, nili dial *254# na nikaenda through all the processes. Wakaniuliza kama niko na disability, nikasema yes. Wakaniambia niweke namba yangu ya disability ambayo ndio hii, na wakanipatia hii pesa.
Okay.
Sasa Rais, mimi nikisimama hapa nina represent watu ambao wako na ulemavu Kenya mzima. Rais, for the first time umefanya watu kama sisi wa feel very very important person. Na watu ukiangalia hii ID yangu imeandikwa hivyo. So Bwana Rais, sisi tunakushukuru na Yes sir.
Nikuulize. Ulifanyiwa training?
Nilifanyiwa training ya 3 days na nikapewa lunch na fare.
Yes.
Yes sir.
Hii fare ni gani tena hii fare?
Ya kutoka kwa nyumba hadi kwenda mahali unasomeshwa mambo ya biashara.
Na kurudi Okay. Sio ile fare ingine ile.
Ah, si ile fare ile watu wamezoea. Yes sir.
Haya. Alafu sasa what is your plan na hii pesa?
Yeah. Okay, my plan ni kuweka kuku, lakini si kuku ya mayai ama broiler. Yangu ni ya kuweka kuku ya kienyeji. Juu sahii ukiangalia watu wengi wanatoka wanahama kwa kuku ya broiler, wanakula kuku ya kienyeji. So hii pesa ndagawa mara mbili, ndanunua kuku za kienyeji na ingine nataka kuweka biashara ya security dogs, German Shepherd. Hii ndauziwa kike moja 10,000. So the reason why nataka kuanzisha biashara ya maumbwa ni kwa sababu ukipatia askari kazi ya kuchunge anaweza sinzia. Sasa ile anasinzia, umbwa akibweka, askari atastuka amuke. So hiyo ndio biashara yangu, Bwana Rais.
Umepanga vizuri.
Yes sir, nimepanga kabisa.
Unajua mahali utaenda kuzinunua. Very good.
Yes, nisha identify.
Haya.
Na ndakuja nikuletee kuku kule ukunywe supu. Yes sir.
Asante sana.
Thank you sir.
Thank you very much. Niko na mrembo hapa. How are you, my dear? Habari yako? Hello. How are you? Very good. Huyu mtoto anaitwa nani?
Anaitwa Maria Gathoni.
Maria. Habari Maria? Very fine, eh? So, how did you apply? Unaitwa nani kwanza?
Naitwa Emily, nimetoka Gatundu North, Kiambu County. Nilipata Nyota I think mwezi wa tatu in Facebook nika apply.
Last year.
Yeah, nikaambia beshte yangu akaniambia, hakuna kitu kama hiyo. Nyota mu apply mwezi wa tatu.
Haya.
Hamwezi pata pesa, hakuna pesa. This round hamwezi pata pesa. Ati tulichakua mtu anatudanganya. Nikamwambia mi hajai nidanganya, wacha ni apply, nikipata nitakuonyesha. Tuka apply. Wakati tulikuwa tunaenda training, akaniambia kumbe ilikuwa ni ukweli. Heli ninge apply saa ningepata hizo pesa. Saa asubuhi nikikuja huku nilimpigia nikamwambia, si niliambia nimedanganywa. Saa hii niko kwa bus naenda Kasarani nakuja na 22,000 niendeleshe biashara yangu.
Okay.
Yeah.
Sasa huyu Maria ulikosa mtu nyumbani?
Sina mtu wa kumwachia na alikuwa ataende shule, nikaona time ya kumchukua hakuna mtu atanichukulia, nikaona tu nikuje na yeye.
Yes.
Yeah.
So unafanya biashara gani?
Mi nafanyanga biashara ya mali mali, nilikuwa kidogo, sikuwa na kubwa sana sasa, lakini sasa hata kaa tunaweza enda mapema na tushukia pale Kamukunji, niende na stock niwaonyeshe receipt, niwaambie zimetoka kwa pochi la biashara ya Nyota.
Very good.
Yeah.
So wewe ni mtu wa mali mali.
Yeah.
Biashara kwa sasa, ile biashara unaendesha saa hizi
Ni biashara dogo, si kubwa.
ni kama
Nilikuwa nimeanzia na 5,000.
So stock yako saa hii ni karibu 5,000.
Ya, ni kadogo. Yeah.
So hii 20,000 itakusaidia vipi?
Hiyo itanisaidia kabisa juu nitaweza kuleta the fast coming things, juu sometimes huwa unaulizwa uko na kitu fulani hauna, juu hauna hiyo pesa nyingi ya kuleta hiyo stock, so unamwambia sina, lakini next time utakuja kuangalia. So sasa hawatakuwa wanakuja wananiuliza uko na kitu fulani, nawambia sina, sa watakuwa wanaipata hapo.
Tumpigie huyo mrembo makofi jameni. Thank you very much.
Asante.
So unajua ukipata hii 22,000 ukisongesha kidogo tutakufuatilia.
Yeah.
Kwanza ukipitia hapo, ulisema unapitia wapi?
Kamukunji.
Kamukunji hapo, uchukue stock.
Yeah. Leo naenda na stock niwaonyeshe pesa ya Nyota ya Ruto ni ukweli.
So unajua sasa ukisongesha namna hiyo, sasa utapatiwa another 25,000.
Yeah.
Sasa utajua ukipata ile 25,000 nyingine, wewe unaona kama utafanya kazi gani nyingine?
Sasa nikipata hiyo 25,000 ingine nitaongeza sasa hii pesa ya sweets, mpaka sweet, biashara ya sweets nitaongeza juu kwa saa hii niko soko kule Kamwangi Market. Our modern market by the iko karibu kuisha. Asante sana Rais.
Ile modern market ya Kamwangi.
Yeah.
Wengine wanasema ati hakuna soko hapo.
Ah, soko tumejengewa, iko very smart, ni kubwa, ina accommodate a lot of people.
Asante sana.
Yeah.
Pigeni makofi huyu mrembo. Asante sana. Mrembo Maria, habari yako? Unajua mimi naitwa nani? Unaitwa nani?
Sikujui.
Maria. Naitwa Maria. Na mimi naitwa, unajua jina yangu? Mimi naitwa William. Hebu sema William.
William.
Utaenda nyumbani na mama? Haya. Kwa mama. Asante sana. Haya, tuko na mrembo mwingine hapa. What is your name, my dear?
My name is Wanjiku Wainaina.
Elena.
Wanjiku Wainaina.
Wanjiku Wainaina.
Yes.
Yes, Wanjiku. Nyumbani ni wapi?
Nyumbani ni Kajiado, Kajiado North, Ololua.
Ololua.
Yeah.
Okay, mimi najua Ololua. Ehe. So how did you apply? Uli apply namna gani?
Mimi niliambiwa na rafiki and she told me how to follow the steps and I did. Mwezi wa tatu and by August nilikuwa nishapata a bit of the questions zenye walikuwa nauliza, and then nikaitwa validation and then nikaitwa training and now I am here.
Ehe.
Yeah.
Pesa ushapata?
Pesa nishapata. Ndio hiyo.
Tayari.
Yes.
So what is your plan? Wanjiku.
Mimi yangu ni ya kuongeza stock. I have a business. I work from home. I do printing and photocopy. Target yangu inakuanga ya watoto wa CBC and I also sell pens. Mimi hutoka ninazunguka as in I target watu wenye wanasoma. Yes, so I am planning to add a bit of stock and some rim papers for my business ndio iendelee, and I'm so thrilled and so excited. Yes. Yeah.
Okay, so that is the first portion. Then we will give you another 25,000. There will also some money that will go into savings. Do you understand the importance of savings?
Yes, I do. Yes, it's for future use. Yes.
Good. So you're ready?
I am set.
Yeah.
Nimepigwa jeki na Nyota.
Sasa sikia Wanjiku.
Yes.
Kuna watu wananiambia hii pesa ni kidogo sana, sijui 20,000 ni pesa kidogo, sijui 50,000 ni pesa kidogo. What are your thoughts?
My thoughts are sio kidogo because when I started my business, actually ni mzazi alinisaidia.
They got me a small printer costing around 20,000. And from there, nikajiskuma, nikajiskuma. Sasa hii hata ni boost. It's a big boost. Yes.
Asante sana Wanjiku.
Yes. Thank you.
Pigeni makofi Wanjiku. Yes, my friend. Sova.
Thank you. Ipo oleng.
How are you?
Kaji Benson Olemeoli.
Jina yako unaitwa nani? Benson Ole Modi.
Olemeoli. Namanga.
Ehe.
Yes.
Sasa Benson, pesa ishaingia kwanza?
Yes. Ndio hizi hapa hela zimeshaingia kwenye simu.
22,000.
Yes, Mr. President.
Very good.
Yes.
So what is your plan?
Ni kuendeleza. Already have a business, kujituma. Shida moja ya watu wetu hawajitumi. Mimi nilielezwa na chief kuhusu Nyota na nikafuata maagizo mpaka nikatoboa. Nimeenda training, kamaliza. So I have an electrical shop yenye naendeleza. I'm an electrician. Vile umekuwa ukisema, mimi nafanya hiyo kazi. So sales and services, that's what we do. I went an extra mile to register. So I have a registered, under registered companies. So I do some tenders. So hii pesa itanisaidia sana. Nimeweza hata kuajiri vijana wanne saizi ambaye tunasaidiana nao kikazi. Vile vile niko na mmoja ambaye hana certificate. President, sijui utanisaidia namna gani?
Si umesikia nikisema hapa, yule ambaye hana certificate enda *254# Nyota, aende hapo, nitampanga sawa sawa, nimlipie certificate, nimlipie course, apate certificate, asonge sawa sawa.
Ndio, Mr. President. Ndio, Mr. President. Ndio. Yes. Sawa. Ndio. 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 Sawa sawa, President. Thank you.
Pigeni makofi my friend hapa, asante sana.
Benson.
Let me listen. Anguka nayo, naona tayari.
Yes, Mr. President. Good afternoon.
Good afternoon, my friend. How are you?
I'm fine.
Unaitwa nani?
My name is Francis Fanuel Chemwami. Ninatoka hapo Kawangware.
Francis Fanuel Chemwami.
Chemwami. Yeah.
Pesa iko?
Pesa, Mr. President, imeingia. Dear beneficiary, you have successfully unlocked your startup capital, Kenyan shillings 22,000 sent to your pochi la biashara, and 3,000 will be sent to your savings wallet. Thank you sana.
Asante sana.
Yeah.
Uli apply aje? How did you get to know about this program?
Okay, I got to know about the program kwa mtandao. Ukiscroll TikTok hata Facebook unapata kuna hizo opportunities na kuwa posted pale, na a lot of people hiyo wakati walikuwa wanasema that ni uongo, unaweza fall into a scam na vitu vingine hivyo, na mimi nikasema if you don't believe the country or you don't speak good of the country, it cannot bless you. If you don't speak good of the president, there is no blessings that can allocate you. So let me try this opportunity. Nimeelekezwa pale wanasema to dial *254#. Na nika dial *254, ikanielekeza, wakaniambia nipange mali nitaenda training. Nikaenda, wakanitumia message ya kuanza siku ya kuanza training, na nikaenda tukafanya training siku 4, provided lunch and transport, na tukamaliza mpaka leo tukajipata hapa. Yeah, Mr. President.
So, umesikia vile nimeelezana.
Yeah, sure.
Nimesema hii uhusiano yetu haiishi leo.
Sure.
Bado tuko na safari na wewe.
Yeah, sure.
Hii biashara vile utaenda kusukuma biashara yako, tutafuatana na wewe.
Sure.
Alafu tutakupatia support.
Asante.
Alafu tutakusaidia kama unahitaji training kidogo, tutakusaidia.
Kabisa.
Alafu ikitaka kuharibika ama kukwama, tutakukwamua.
Kabisa.
Alafu tutakuongezea the next amount.
Kabisa.
Alafu umesikia pia kama biashara yako itazidi na hapo, unaweza kwenda kwa Hustler Fund ukakope 20,000, 30,000, 40,000 mpaka 150,000.
Kabisa, Mr. President.
Sawa sawa?
Yeah.
So nikuulize, umepangia nini hii pesa?
Yeah. Hii pesa kwanza nimesikia kuna wengine wanasema ni kidogo. Na tumeona millionaires today wenye walianza na hata Kenyan shillings 5,000, wengine 2,000. So kwa hii 22,000, with a great idea, it can change the course of your life.
Sasa mimi ile business idea niko nayo ni ya kuuza mayai na pia kuweka kuku. Kuna mayai nimeshatafuta mahali nitakuwa nanunua kwa wholesale, tunauziwa mayai tray moja 375, na nikiuza wakati mwingine nauza 550 na 500. Sasa kwa hii pesa itaniwezesha kununua hata mayai tray 20 ambapo nitapata profit mzuri. Yeah, so kuendelea hivyo, pesa ingine tena nitachukua niweke kando, nijiwekee kuku kidogo. Kuna cages nilikuwa nimejenga, sasa saa hii pesa ingine nitanunua mabati kidogo, mbao nizijengee a stable house. Yeah, from there nitapanda polepole. Yeah.
Umepanga hapo, eh?
Yeah, nimepanga hapo.
Lakini unasema mayai unanunua 375.
Ya saa hii mayai unanunua 375, wakati mwingine inashuka chini 370, wakati mwingine 365, ya hivyo hivyo. Lakini price kwa wale wenye nauzia ni constantly 500 ama 550 kulingana na biashara umeweka wapi.
Okay. Okay, very good.
Yeah.
Mimi sikujua ati unaweza kuuza tray moja 550.
Yeah, tray moja unaweza kuuza 550 ama 500.
Salala.
Yeah.
Unajua hata mimi nafanya hiyo biashara, lakini mimi nauzanga mayai yangu tray moja 370, 380.
Sasa unajua Mr.
Hii mali ya 550 iko wapi?
President, wewe Mr.
Unaweza kunionyesha mali?
President unauza na wholesale na sisi sasa ni wafanyabiashara. Sasa pia wewe ni mfanyabiashara wakati ulifika pale.
Okay. Okay.
Sasa mimi nikifika hiyo kiwango yako na pia nauza na wholesale hata 300 ama 370.
Very good.
Yeah, sure.
So hiyo ni awamu ya kwanza. We are also going to support you with another 25,000 just in the near future, maybe in a month's time or 2 months.
Yeah, sure. Yeah.
What do you think it will add to your biashara? Are you going to enhance that business?
Yeah, absolutely. Because we don't start this business to stuck. We start this business to grow. And we have a mind to grow. And anything big starts small. So, Mr. President, wakati unaenda kutembea na mimi hii safari, hii pesa ingine 22 wakati naingia itaniwezesha kuexpand my business. Yeah.
Chamwami hii hapa amesema anything big start small.
Yeah.
Si ndio?
Kabisa.
Umesema?
Anything big start small.
Very good.
Yeah.
Pigia makofi jameni. Haya, niko na muungwana hapa. Boss, ni aje?
Yes. Poa.
Unaitwa nani?
Albert Okoth Madanji. Albert Okoth Madanji.
Albert Okoth Madanji.
Yes.
Area ni wapi?
Utalii Ward, Utalii Ward, Ruaraka.
Oh, hapa chini.
Yes.
Kwa utalii.
Ukisikia sauti yangu, hii ni kelele nimepiga juu ya furaha. Furaha ya leo, hii ni furaha ya leo.
Kelele imekukosesha sauti.
Haki ya Mungu siamini.
Yes. Hebu nione.
Kitu mzuri, hii pesa haibagui simu.
Yes.
Imeingia kwa yangu ndogo. Haibagui simu.
Inaingia kwa simu yoyote.
Haitambui, inaingia.
Haichagui.
Bora ni pochi, itaingia tu ndani.
Smartphone,
Ai, inaingia. China inaingia yoyote.
mulika mwizi. So naona hapa tayari senti zimeshaingia.
Zimeingia zote 22,000, 3,000 imewekwa kwa saving.
Yes.
Yes.
Sasa wacha nikuulize pale utalii ulijiunga aje na hii program?
Yes. Yes. So like President, mimi sitakudanganya. Sisi tuko na group yetu.
Yes.
Tuliapply tukiwa vijana wengi.
Yes.
Waliamini hii shughuli ni real.
Yeah.
Unaona?
Ati?
Waliamini hii shughuli ni ya ukweli.
Okay.
Unaona? Na hata najua kuna wenzangu wako hapa. Hata amevaa overall ndo huyo. Tuliapply wote na wengi wetu tumepata. Na sana nakwambia bado kuna wengine mtaani wanaongoja phase 2. Wataka kupata hii shughuli, wanaamini. Unaona?
So muli apply mkiwa wengi.
Wengi sana. Na
Alafu what is the journey? Mtaratara iliendelea namna gani?
so like patient space. So nimekuwa nikingoja, nimekuwa message kila siku. So like siku ya mwisho tulipata message twende DCC. Nimeenda, watu walijaa, ikakuwa ngumu, nikasema ai Mungu, ai sioni. Hey, lakini Mungu ni nani? Dakika ya mwisho napata message kwa nyumba kama nimetoka kazi asubuhi.
So mkaenda training.
Tumeenda training hapo drive-in siku 4. It was good. It was perfect. Like nilisoma business.
Hiyo training ilikusaidia kuelewa mambo ama ilikuwa tu ni nafasi ya
Totally ilinisaidia. Totally juu vitu nilisoma pale zilikuwa related na vitu nilisoma kwa business high school. So like sikuweza kuenda further studies, but nilipata further studies drive in ya business, how to manipulate in these streets business wise and managing your account.
So sasa hii pesa utaenda kununua smartphone nayo ama?
Yes. Hey, mwesh. Hey, smartphone siwezi sahi. Hiyo pesa nikibuy smartphone, biashara yangu itaanguka. Biashara yangu itaanguka, labda smartphone ndio useme mambo.
Hii bora hii. Hii inatosha.
Hii toshi, lazima ni post, ni post hapo daily updates. Juu wanataka tuingie WhatsApp group tuonyeshe updates za biashara yako vile inaendelea. Hii siwezi post mwesh.
Okay. So biashara gani umeipangia hii pesa?
So like mi nilimaliza high school, nilipata grade ya B minus. Lakini sikuweza go further studies juu ya yani money tu ile juu ya ghetto. So like mi tuka venture into garbage. Unajua taka ni pesa. So mtaa yetu hapo mradi bado watu wa Green Nairobi wajaingia. So ni sisi tunachukua takataka na tunafagia barabara. So ile pesa tunachukua tunashughulika nayo. Tulienda tukabuy manguruwe, tuko na nguruwe kadhaa saa hii dogo dogo. Juu najua tena chakula tunapata juu wale wauzaji wa mboga, wale wa hoteli, hizo chakula tunapeleka kwa nguruwe. So inapata imetusaidia mahali. So hata hii pesa vile nimepata, naenda kutafuta documentation na certificate tu ya biashara yangu. Ndio nianze nayo hapo.
Basi huyu mjamaa governor, huyu mjamaa anasema anataka kutumia hii pesa kufanya documentation.
Yes.
Lakini mimi naona hiyo documentation huyu Sakaja akusaidie.
Gavana Mbwekse, Mbwekse, Mbwekse. Gavana alikuja siku yenye maji ilijaa.
Sasa
Gavana alikuja wodi yangu.
Yes.
Yeye ndiye alikuwa mtu wa kwanza hata kama MP hajafika.
Sasa nataka nikusaidie.
Yes.
Hii pesa badala ya kufanyia documentation, ile certificate ya kanjo nini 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 nini, umesikia Sakaja amesema hiyo certificate nini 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 permit nini atashughulikia.
Yes. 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 Atashughulikia. Kweli kweli Mbwekse.
Yeah. Sasa ndio hii pesa kama sasa huwezi kutumia kwa documentation, utaongezea mahali gani kwa ile biashara yako?
Hii inaenda kuongeza nguruwe kadhaa hata mbili tatu. Unapata moja ni like 4K ile dogo. Nguruwe ile dogo ni 4K, nikiongeza tatu hiyo ni 12K.
4K. Yes.
Unaona? Alafu hiyo ingine naingia pale Dandora na buy dawa kadhaa kadhaa ya chanjo, naingia mitini, vitabu hapo accounting, na maliza hiyo shughuli, rada inakuwa safi.
Yes. Wewe umenichanganya sana wewe.
Ndio huyu nani?
Eh?
Katelo ako hapa. Katelo ako hapa anajua hizi vitu. Kweli.
Very good. So pongezi wewe na timu yako, vijana wale wengine.
Yes. Yes. Yes.
Unasema umeniambia kuna vijana wanangoja phase 2.
Yes. Kuna vijana wengi sana mweshi.
Wanangoja phase 2.
Wanaongoja phase 2.
Huyu jamani mninunulie simu.
Kweli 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 kweli.
Haya, nitakununulia simu.
Kweli kweli mweshi, kweli.
Nitakununulia simu.
Kweli.
Yaani nyinyi mnanilazimisha.
Ah, mweshi kulazimisha. Mimi ni kijana yako. Mimi ni kijana yako.
Haya, wewe wacha wapi mtu yangu hapa? Bas, wende unajua vile ya kuoperate smartphone.
Ai, mimi najua mweshi, mimi ni mjanja.
Haya, wewe ni mjanja.
Mimi ni mjanja mweshi.
Haya, tafuta smartphone, ongea na huyu jamaa akununulie smartphone akupatie leo leo.
Kweli kweli, shukran.
Sawa.
Mnasema gani? Samsung ama iPhone? Samsung ama
Asante.
Kweli kweli.
Asante. Boss, mambo? Very good. Ehe. Unaitwa nani?
Naitwa George.
George.
Yeah, George Kifoi.
How are you, George?
I'm very fine.
Very good.
Yes.
Naona ushapata senti.
Ndio nimepata.
Very good.
Imeingia. Ndio hiyo sasa. Nimefurahia.
Ehe.
Ndio.
Niambie uli apply vipi?
Niliapply hii program.
Yes.
Yeah.
Oh, yes.
Hii Nyota Fund program nilielezwa na my friend.
Yes.
Na after nime apply nikaona ni ya kweli.
Yes.
Juu tuliapply na yeye. Sasa ako na disability, ako na different abilities kama mimi.
Yes. Yes.
Sa tuka apply pamoja.
Yes.
After nimepata message that nimeenda validation na niende kusoma, Ndio training, nikaona hapo sasa ndio ya kweli sasa.
Yes, training.
Nikafurahia.
So ukafanya training for how long?
Nikafanya training for 4 days.
4 days.
Ndio.
Okay. Na leo ukapata pia ujumbe ukuje Kasarani.
Ndio,
Pesa umepata.
Nikakuja.
Ehe.
Ndio.
So unapanga kutumia hii pesa kwa njia gani?
Hii pesa napanga kufungua maremare niuze.
Oh, mali mali.
Ndio.
Uuze.
Ndio.
Unajua mahali ya kununua mali, umeshawahi kujaribu hiyo biashara before?
Sijaijaribu, lakini kuna one of my friend ako nayo, saa vile anafanya nikapendezwa na vile anafanya.
Yes.
Nikamuuliza pale anatoa vitu, akanielezea huku Kamkunji.
Yes.
Saa nikienda hivi nita arrange nifungue.
Very good.
Ndio.
Sasa kwa hii program ya Nyota, sisi hatuachani na wewe leo.
Yes. Ndio. Ndio.
Hapo hiyo mali mali.
Ndio.
Ukianza, ukiona kuna matatizo, utatuuliza.
Ndio. Ndio. Ndio.
Tutakuja tukusaidie.
Ndio.
Turekebishe kama kuna mahali imeenda kombo.
Ndio.
Tukusaidie vile inaweza kusonga mbele.
Ndio.
Tukiona imekuwa steady, tunakuongezea pesa.
Ndio.
Ikishakuwa steady tena zaidi, tutakuintroduce uingie kwa Hustler Fund. Unaweza kuongeza pesa pale Hustler Fund, unaweza kukopa mpaka 150,000 kusukuma hiyo biashara yako, si ndio?
Ndio. Asante, asante sana.
Lakini hapa tutatembea na wewe pole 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 mpaka ushike rada, si ndio?
Ndio. Ndio, nashukuru sana.
Tumeelewana?
Ndio.
Tuko pamoja kabisa. Mpigeni muungwana huyu makofi jameni. Congratulations, my friend. So how many people?
So over 9,000.
Haya, tayari ninaambiwa vijana 9,000 tayari wako na pesa zao kwa simu zao. 220 million shillings tayari iko kwa simu zenu.